Yaani hapo usione tu friji tumeliacha wazi tayari unaanza kufungua hapo uchukue.
Nilikuwa lakini na kiu tu na nikachukua maji ninywe.
Sasa kiu bombani maji yanatoka. Wewe basi hapa unaona kabisa haya ni maji ya dukani. Na unajua kabisa mama yako ninavyomuoa hakuja na maji ya dukani hapa. Tayari wewe unakuja tena unafungua nani friji unachukua maji ya dukani. Na unajua kabisa haya maji ya dukani yana sulfuric acid nyingi. Maana yake wewe ni mtoto mdogo, ukinywa hayo yanakuathiri.
Lakini mama aliniambia bombani ananiumiza tumbo, hapa ndio uko salama.
Tumbo gani? Wewe una tumbo hapo? Mama yako ndo ana tumbo la uzazi, wewe una tumbo la namna gani? Uko pili mpaka unywe maji ya dukani.
Hapana.
Mimi ninavyomuoa mama yako alikuja na wewe. Mimi target ya kununua maji sio kwa ajili ya kutunza. Maana yake babako yupo. Babako yupo. Sasa wewe unafungua tu friji unachukua maji. What if tumeweka sumu kwenye maji? Wewe ni riski hiyo. Maana yake unataka hapa mambo yawe mengine nionekane mimi kama huwa nakunyanyasa humu ndani. Unaona bwana. Mimi nilisema uje hapa.
Hapana.
Ni nani alikuleta hapa? Si mamako.
Nilikuja na mama.
Maanake mimi nilikuoa wewe.
Hapana.
Mimi nilimuoa mamako. Mamako nimemuoa akakuleta tena na wewe.
Lakini mama ananiambiaga nikuite baba.
Sasa atakuwa si anakuambiaga wewe, ananiambiaga mimi.
Hamna.
Yuko wapi?
Alitoka.
Ameenda kazini. Anaenda kazini anaacha mzigo tena nyumbani, ambapo sasa ndo wewe. Ambapo sasa wewe muda huu ambao ulitakiwa wewe unafanya usafi kwenye hivyo vyumba vingine, wewe unakunywa maji. Maanake unakunywa maji ya uzima ili sisi tufe.
Hapana.
Mimi naongea wewe unazidi kuwa mrefu juu, maanake unanidharau mimi kwa sababu mimi ni mtu wa hali ya chini.
Hapana.
Badala muda huu wakati naongea na wewe ilibidi wewe umepiga magoti ili usiwe juu. Naona wa. Kwa maana yake unapiga magoti ili mamako akija hapa aone kama mimi nakunyanyasa, si ndio?
Hapana.
Unapiga magoti unataka hapa akiingia mamako ghafla aone wewe unaona. Maana yake unasimama unaenda unakuwa mrefu hivi. Huwezi ukajishusha tu kidogo kiwango ambacho nitakuwa na nanili. Naongea tu na wewe. Mimi nilifanya makosa kumuoa mamako nikiwa mfupi.
Hapana.
Sasa kinachokufanya wewe unasimama unafanya hivi kabisa, maanake unataka mimi ninavyoongea unichungulie hivi chini. Muda huu ambao naongea na wewe unakaa unafanya maigizo hapo, wakati ilibidi wewe unafanya usafi kwenye vyumba huko. Nenda kafanya usafi kwenye vyumba.
Haya.
Nenda toa haya maji yako huko kwenye nyumba ya nanili. Ngoja kwanza nanili hapa, niwashe hapa TV. TV usiwashe. Nenda huko kwenye sehemu ya jiko sasa. Niondolee hizo vitu vyote viko jikoni, nataka mimi nipumzike huko. Njoo kwanza na ili friji nalo pia lipukutwe.
Na
Sasa unaweza uliweke wapi?
hili naliweka.
Naomba hapo nje hapo kwenye balcony pasafishwe sana.
Ah, sawa.